Washindwe na walegee. Wana uchuro eti CCM kimenuka. Yaani vichwa vya habari vya magazeti uchwara vinatabiri kifo cha CCM, mpasuko wa CCM, kutumbulika kwa CCM. Wapumbavu hao. Mtu yeyote mwenye akili timamu ambaye hajalewa kilevi chochote, kiwe cha pombe au madaraka au pesa, hawezi kwa namna yoyote ile na kwa viwango vyovyote vile kusema CCM kimenuka. Msomi yoyote, mchambuzi yoyote, mwanahistoria yeyote, mwanasiasa yeyote makini, Mtanzania yeyote makini hawezi akathubutu au kuota kwamba chama hiki kwa historia yake, kwa itikadi yake, kwa safu yake ya uongozi, kwa mshikamano wake eti kinameguka. Ndio maana natumia neno jepesi, ni wapumbavu. Mtu yote mwenye akili timamu, hata kama ana chuki na wana CCM, hata kama ananongwa na wana CCM, akili ya binadamu ya kawaida hawezi kusema hivyo. Nimekuja hapa kuwapongeza kwamba endeleeni na kazi ya kuimarisha chama chetu. Chama chetu bado ni madhubuti na uongozi wetu bado ni imara na mwenyekiti wetu bado ni jasiri, ana afya njema, akili yake ni madhubuti, ana nia njema ya kujenga taifa hili. Nimekuja hapa pia kuwapongeza kwa azimio lenu la jana, na mimi nilichokipata kwenye azimio hilo ni kwamba nyote wana CCM na Watanzania mko nyuma ya rais wetu na mwenyekiti wetu. Haitoshi kumpongeza rais wetu na mwenyekiti wetu, haitoshi kusema tunampenda, haitoshi kusema tuko pamoja. Semeni matokeo ya kazi yake. Msipoteze muda kulumbana. Kuweni wavumilivu, kwa sababu siasa za ushindani zinahitaji uvumilivu wa hali ya juu, lakini msiwe woga. Sisi uongozi mzima wa chama chetu, mimi ndiye katibu mkuu. Chama chetu ni imara kimuundo, ni imara kimfumo, ni imara kiitikadi, ni imara kifalsafa, ni imara kiuongozi. Wapuuzeni hao wapumbavu. Hatuogopi kukosolewa sisi, lakini hatuko tayari kudharauliwa, kutukanwa na kubezwa na kuitwa majina ya kejeli kwa watu ambao hawana shukurani. Hatujafunzwa hivyo, hatujazoea hivyo. Ninachowaomba Wana CCM, jifunzeni kutoka kwa kiongozi wetu ambaye wakati wote hana muda wa malumbano, wakati wote amevumilia wanaomtusi, wengine ni wana umri wa watoto wake,
Mm. Mm.
amewavumilia na yuko tayari kuwasamehe pia. Lakini kwa kufanya hivyo si kwamba ni mwoga. Kazi ya kujenga chama chetu ni ya kufa na kupona kwa wana CCM. Kazi ya kutetea na kutangaza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM ni kazi ya kufa na kupona kwa kila mwana CCM. Kazi ya kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu na baina yetu na Watanzania wenzetu ni kazi ya kufa na kupona kwa mwana CCM. Lakini kazi ya kulinda ushindi wa chama chetu ni kazi ya kufa na kupona kwa mwana CCM. Sasa wakati mwingine mimi ni mwalimu pia wa Kiswahili. Ukichambua misamiati inayotumiwa kutangazia dunia kwamba CCM kuna mpasuko, na huu mpasuko sio wa kawaida, ni wa mwaka,
Mm.
kwamba CCM imetumbuka na kutumbuliwa na kila aina ya kejeli. Kwa kweli Kiswahili chepesi kama nilivyosema, wapuuzeni hao wapumbavu, wapuuzeni kabisa. Na ole wake mwana CCM abainike anafanya malumbano ya kirejareja, tutachukua hatua. Maanake kuna wakati hapa watu wengine wanaweza wakataka kutumia upuuzi unaoendelea kujifanya wao ndio makada kuliko wengine, kutafuta kiki ya kisiasa.
Haki
Wale wanaleta clip wanauza kwangu, utafukuzwa, kwa sababu tunazo taratibu zetu, tuna kanuni zetu, tuna katiba yetu, tuna mila na desturi na utamaduni wetu na miiko yetu.
na miiko.
Ole wake mwana CCM yeyote atakayetaka kutumia fursa ya upumbavu wa wapumbavu wa mwaka kutafuta kiki ya kisiasa ili achaguliwe kwenye serikali za mitaa. Hapana, tusifanye hivyo. Mwalimu alishatuasa tujisahihishe. Kujisahihisha ni kujiimarisha. Tujikosoe, tukosoane kwa adabu, kwa nidhamu, tuache utoto. Hiki chama ni chama cha siasa, lakini tofauti na vyama vingine vyote Afrika. Ni chama cha siasa za ukombozi, sio chama cha siasa za kipuuzi. Kwa sababu majira haya ni majira ya uchaguzi, mimi najua.
Kuelekea huko.
Na mimi mtu anayechokozwa namba moja ni mkurugenzi wa uchaguzi wa CCM ambaye ni mie.
Eh.
Sichokozeki. Na chini yangu kuna wakurugenzi wanaonisaidia. Ngazi ya mkoa ni katibu wa chama wa mkoa. Jamila, usichokozeke. Ukichokozeka nitakuonya mara ya kwanza, Mara ya pili, mara ya tatu na kutumbua. Usichokozeke, kwa sababu umebeba dhamana kubwa ya chama chetu katika mkoa wa Dodoma, kuratibu shughuli zote za uhai wa chama ikiwemo kampeni za chama. Chini yako kuna wakurugenzi wa uchaguzi kila wilaya. Mpwapwa wapo, Bahi wapo, Kondoa wapo, Kongwa wapo, Chemba wapo,
Kondoa yupo, Chemba mjini hapa wapo,
hapa mjini wapo.
Chamwino.
Msichokozeke. Na chini yenu kuna wakurugenzi, makatibu wa kata za CCM, na chini yao kuna wakurugenzi wa uchaguzi, makatibu wa matawi ya CCM, na shina lao ni mabalozi wetu. Hiyo ndiyo safu ya CCM ambayo ni imara, haitetereki. Msijifanye majasiri wa kupambana na malumbano. Hakuna ruhusa hiyo ndani ya chama chetu. Wacheni wao wenyewe wabwabwaje kitotototo, watachoka wenyewe.